السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني بجاه خير الأنام. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo kwamba mwanadamu afaa kujiepusha nayo ni kujiepusha asizipate laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni katika mambo ambayo kwamba yatamtia mwanadamu katika adhabu kali. Kama mwanadamu anavyokwenda mbio kwa ibada zake anazozifanya ili asiingie katika moto wa Mwenyezi Mungu, na pia hivyo hivyo afaa mwanadamu ajipinde kiasi awezavyo kujiepusha na kuingia katika kundi la wale ambao kwamba wamelaaniwa. Nataka kwa muda huu mchache, ima kwa robo saa au kwa nusu saa, tuzungumze hili jambo na tuwajue ni kina nani ambao kwamba wana laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aweza mtu akwambia ulaaniwe, lakini kiuhakika ikawa huna laana. Na kuna mwingine akawa yuheshimiwa, akifika mbele za watu, watu wakawa wanamsimamia, wanampa heshima kubwa sana. Akiingia mahali kila mmoja yuanyamaza kumsikiza yeye, lakini fil hakika kwa matendo alionayo, ima iwe ni kwa siri ama iwe ni kwa dhahir, lakini akawa kwa matendo yale ana laana kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ana laana za malaika. Laana ni kitu gani ndugu zangu Waislamu? Wenye kusema wasema kuifasiri laana ya kwamba huwa tardu wal ibadu min rahmatillah. Laana ni kufukuzwa na kuekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani unapoambiwa wewe umelaaniwa, maana yake ni kwamba umefukuzwa, umeekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falmal'ununa, basi wote wale wenye kulaaniwa, baidun an rahmatillah, wako mbali sana na rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baidun an afwillah, wako mbali na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba unapokuwa umelaaniwa uko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko mbali na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana ikawa waswali, wafunga, wafanya kila aina ya ibada ambazo kwamba nafsi yako yaweza, wafanya kila ibada ambazo kwamba moyo wako umekuongoza na ukakutia hamu kufanya amal kama hizo, lakini kwa wakati huo huo ambao kwamba wafanya hayo uyafanyayo, ikawa kuna matendo fulani wayafanya, matendo yale yakakuingiza katika laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuambia kwenye Qur'ani, waman yal'anillahu, na yoyote ambaye kwamba atalaaniwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, falan tajida lahu nasira, hatopata mwenye kumnusuru. Yani ikiwa ushaekwa mbali na rehma zake, ushaekwa mbali na msamaha wake, umefukuzwa, basi wewe hakuna mwenye kukunusuru, si ulimwenguni si mbinguni.
Mpaka yale matendo ambayo kwamba yamekufikisha wewe mpaka ukazipata hizo laana, ukajitoa kwenye matendo hayo, ndiyo utarudi tena katika rehma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na katika sikitiko lake, na katika ule msamaha ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huupeana kwa waja wake. Basi ni kina nani ambao kwamba wamelaaniwa, ndugu zangu? Ikiwa laana ni kuwekwa mbali, kufukuzwa, kutopata msamaha, ni kina nani waliokuwa mbali na rehma zake Mola? Ni kina nani ambao kwamba wako mbali na sikitiko la Mwenyezi Mungu? Ni kina nani ambao kwamba wako mbali na msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mtu wa kwanza ambaye ana laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yutuambia kwenye kitabu chake Al-Qur'anul Karim, ala la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Laana za Mwenyezi Mungu jueni kwamba ziko juu ya wale wenye kudhulumu. Yoyote mwenye sifa ya dhulma, yoyote mwenye kuwa na sifa ya kudhulumu, mtu huyo yuko mbali na sikitiko la Mola Subhanahu wa Ta'ala, yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiitaja kwenye hadithi yasema, adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyamah. Dhulma ni siku yenye kero, siku yenye dhiki, siku yenye kila aina ya matatizo. Yauma yafiru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lake ambalo kwamba hataki mwingine kwenye jambo lile amhusishe. Basi siku hiyo kwa hali kama hiyo ambayo kwamba ipo na Qur'ani yatueleza matatizo na mitihani iliyo katika hiyo siku, huyu mwenye kudhulumu tuambiwa yeye anakiza. Adh-dhulmu, kule kudhulumu, dhulumatun yawma al-qiyama, ni kiza siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukijipamba na sifa ya dhulma, siku ya Kiyama unakiza, ulimwenguni una laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifika kwake msikitiko huna, msamaha huupati. Ala la'natullahi ala dhalimin, jueni kwamba laana za Mwenyezi Mungu ziko juu ya wale wenye kudhulumu. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu yutuambia faadhana muadhinun bainahum al-la'natullahi ala dhalimin. Siku ya Kiyama, baada ya watu wa peponi kuingia peponi na watu wa motoni wakaingia motoni, kutapita kidogo kuulizanwa maswali pale, waulizwe watu wa peponi, je, kile mlichokuwa mwahidiwa na Mwenyezi Mungu mmekipata? Watu wa peponi waseme wamekipata, na wamepata yale yote ambayo kwamba Mola amewaahidi. Waulizwe watu wa motoni nao, je, kile mlichokuwa mwahidiwa mmekipata? Wajibu na kusema kwamba wamekipata, kile walichokuwa wameahidiwa wameyapata yote. Kisha faadhana muadhinun, hapo hapo kusikike mwenye kunadi anadi akisema al-la'natullahi ala dhalimin, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya madhalimu. Yani pamoja na kwamba washaingia motoni walioko motoni, kwa makundi watakayokuwa, kuna ambao kwamba hawakuswali, kuna ambao kwamba hawakufunga, kuna ambao kwamba kila mmoja ameingia motoni kwa makosa yake. Basi makosa yote hayo, kuna ambao kwamba wamedhulumu nao wameingia katika huo moto. Lakini isitosheke kwamba wameingia tu motoni, baada ya kuingia na huku waadhibiwa na zile adhabu za motoni, wanadiwe waambiwe kwamba laana za Mwenyezi Mungu ziko juu ya wenye kudhulumu. Yani pamoja na moto unaowachoma, pamoja na adhabu wanazozipokea, na laana pia nazo ziko juu yao ndani ya moto huo. Kwa hiyo mtu wa kwanza yule dhalim, mwenye kudhulumu mali za wenzake, mwenye kudhulumu wake za wenzake, mwenye kudhulumu chochote cha wenzake, huyu Mwenyezi Mungu asema kwenye aya nyingine, inna Allaha innahu la yuhibbu dhalimin, hakika yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wote wenye kudhulumu. Mwenyezi Mungu hakupendi kwa sababu umejipamba na sifa ya kudhulumu.
Na dhulma, ndugu zangu, hata tauba yake pia ni mzito, kwa sababu katika tauba kuna masala ambayo kwamba yataallaqu baina al-abdi wa rabbih, yanafungamana kati ya Mwenyezi Mungu na mja wake, na kuna mambo ambayo kwamba yataallaqu baina al-abdi wal-abd, yafungamana kati ya mja na mja. Makosa unayoyafanya ndugu yangu Muislamu, ambayo kwamba yako kati yako wewe na aliyekuumba, tauba yake ni nyepesi, kwa sababu ni wewe moja kwa moja kwenda kwake, kujitoa katika ulilolifanya, kudumu, kujuta kwa lile ambalo kwamba umelifanya, kujivua, yani kujitoa katika lile ambalo kwamba ulikuwa umelifanya na kuazimia kutorudia tena. Ukimkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tauba yako yaikubali. Ama ikiwa kosa lako lina mwanadamu katikati, baada ya kujitoa kwa lile ulilolifanya, kujuta kwa lile ulilolifanya na kuazimia kutorudi katika ulilolifanya, kuongezwa sharti jingine katika tauba yako kwamba ikiwa ni haki yake mwenyewe umregeshe, ikiwa ni neno baya ulilisema akiwa hayupo karibu ukamsema vibaya, ni lazima ukamwambie, na ikiwa ni mke wa mtu umetembea naye, basi ni haki ya mwenzako ile ambayo kwamba umeitumia wewe, lazima umtafute mwenyewe mahali alipo, umwambie nimefanya kadhaa na kadhaa. Atakachokifanya ni yeye kwa hasira zake, kwa kwamba umemfanyia asichopenda kufanyiwa. Lakini ili uipate tauba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa dhulma uliokwenda kuifanya, lazima umfuate yule uliokwenda kumdhulumu na kumwambia kwamba nimekufanyia hiki na hiki, natarajia msamaha wako, ili kwa Mola nende nikiwa mtakasifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wale wenye kudhulumu, kwa sababu wanatumia haki za wengine kwa maslahi yao. Ilikuwa si haki yako ile, shamba sio lako, kwa nini ukatengeza karatasi muzayyaf, karatasi feki ukazitengeneza mpaka ukalimiliki shamba lile? Kuna waliokuwa ni haki yao ile, wakateseka kwa kupitia wewe ambaye kwamba si haki yako. Kulikuwa na watu ambao kwamba labda maisha yao yasingekuwa na dhiki, lakini kwa kupitia wewe, kwa dhuluma uliokwenda kuifanya, wale watu wakawa dhiki wanazo kila siku, kila kukicha wanasikitika maishani mwao, lakini wewe kuwadhulumu haki zao. Kwa hiyo mtu wa kwanza mwenye kuzipata laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni dhalim, yule mwenye kudhulumu. Mtu wa pili, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, Nyinyi mkija mkipata mkiwa na cheo, mkiwa na nafasi katika ardhi hii, mtakwenda kufanya mambo mawili makubwa. Kwanza, antufsidu fil ardh, mtafanya uharibifu hapa ardhini, kwa sababu mna cheo, mna nafasi, mna cha kuwawezesha nyinyi kufanya hilo mtakalokulifanya. Watuqatti'u arhamakum, na mkate kizazi chenu. Aweza mtu alikuwa ni mwema wakati hajapata kuwatembelea jamaa zake, ajua kuzungumza na ndugu zake, ajua kuzungumza na watoto wa ndugu zake, ajua kuzungumza na familia yake vizuri, lakini wakati ni maskini. Lakini siku alipokuja kupata na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia maisha yake kidogo, mtaa alokuwa aishi akaona huu ni mtaa wa maskini, akagura akaenda mitaa ya matajiri akaishi kule. Mtu huyo kwa wakati huo wa kuwa amepata, akaona familia yake haina maana, haimfai, akatafuta wengine ambao kwamba si familia, akajua, akaona hawa ndio ambao kwamba wana layaka, wana mafungamano, wana kutukuana na mimi katika haya maisha niliyoko saa hii, sio wale niliokuwa nao katika familia. Ambao ni masikitiko makubwa ndugu zangu, mtu akawa atathamini marafiki, jamaa za nje kuliko jamaa zake. Mwenyezi Mungu asema fahala asaitum in tawallaitum, huenda nyinyi mnapokuwa watawala katika hii ardhi, antufsidu fil ardhi, kwanza mtafanya uharibifu ardhini, watuqatti'u arhamakum, na mkakata kizazi chenu. Kwa makosa haya makubwa mawili, kwa matatizo haya makubwa mawili, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani kuendelea aya hiyo, ulaika alladhina la'anahumullah, hao wenye kufanya uharibifu ardhini baada ya kupata utawala, hao wenye kukata kizazi chao baada ya kupata nafasi, hao ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani. Fa asammahum, Akawatia uziwi, wa a'ma absarahum, na akawatia upofu mato yao. Kwa hiyo hawa ni watu sampuli ya pili ambao kwamba wana laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Ibn Kathir, Al-Imam Ibn Kathir katika ulama mufassiru al-Quran wanasema katika maneno yake huyu bwana, fil aya, katika hii aya, fahal asaitum in tawallaitum, aya hii ni nahyun, asema katika aya kuna katazo anil ifsadi fil ardhi umuma, kufanya uharibifu ardhini kote. Mwenyezi Mungu amekataza watu kufanya uharibifu ardhini, ametukataza sisi tusiharibu ardhi, sababu malaika alipotaka kumuumba Mwenyezi Mungu mwanadamu kumleta ardhini, malaika walikuwa wameyaona walioyafanya majini zamani. Majini waliumbwa kabla yetu kwa miaka 2000. Walipokuja ardhini wakapigana, wakafanya maharibifu makubwa. Mola alipokuja kutaka kumuumba mwanadamu na kuleta, akasema inni ja'ilun fil ardhi khalifa, nataka kuweka kiongozi ardhini. Malaika wakakumbuka kile kitendo cha majini kuja kupigana huku, wakasema ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, Mola wataka kumweka mtu ambaye kwamba atafanya uharibifu katika ardhi na atamwaga damu na uharibifu wa ardhi ambacho kwa malaika wamekichelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuambia yoyote atakayekuja kufanya uharibifu katika ardhi, umwagaji damu, ikawa watu hawana furaha kupitia yeye, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani, fa asammahum wa a'ma absarahum. Kwa hiyo nahyun anil ifsadi fil ardhi umuma, ni katazo kwamba Mwenyezi Mungu ametukataa tusifanye uharibifu hapa ardhini. Wa an qat'il arhami khususa, pia mbali na hivyo Mwenyezi Mungu ametukataza hili kwa sababu kuja kukata kizazi, watu wako kutowatambua. Mwenyezi Mungu hili pia nalo atukataza nalo. Kwa hiyo hawa ni watu sampuli ya pili ambao wana laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume katika hadithi asema, atani Jibril, alinijilia mimi Jibril, faqala, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, laana alkhamra, amelilaani tembo, wa asiraha, amemlaani mwenye kulikamua, yule mgemaji pia mwenye kugema lile tembo amelaaniwa, wa mu'tasiraha, na yule mwenye kumkamuliwa, yule alokwenda kuligema na yule aliyegemewa, wote wawili wana laana za Mola. Washaribaha, mwenye kulinwa tembo hilo pia amelaaniwa. Wahamilaha, mwenye kulibeba tembo hilo pia amelaaniwa. Walmahmulata ilayhi, yule mwenye kubebewa pia akaletewa naye amelaaniwa. Wabai'aha, mwenye kuliuza hilo pia naye amelaaniwa. Wabta'aha, na mwenye kuuziwa tembo hilo pia naye amelaaniwa. Wasaqiyaha wa mustaqiyaha, mwenye kunwa na mwenye kunweshwa wote wamelaaniwa. Nini? Tembo. Tembo lenyewe lina laana, mwenye kulitengeza ana laana, mwenye kutengezewa ana laana, mwenye kulibeba ana laana, mwenye kulitwaa ana laana, mwenye kuuza, mwenye kununua, wote hao waingia katika laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasalunaka anil khamri wal maisir. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kusema kwamba akiyahaki maneno ya Makuraish wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu tembo na kamari, Mwenyezi Mungu amwambia qul fihima ithmun wa manafi'u linnas, katika tembo kuna madhara na kuna manufaa kwa watu. Kuna wanaouza tembo wakasomeshea wanao, labda ndo wapata fee katika tembo hilo. Kuna wanaouza tembo wakapata rent za nyumba zao. Kuna wanaouza tembo wakaendeleza familia zao. Fihima ithmun wa manafi'u linnas, ndani kuna madhara na kuna manufaa pia kwa watu. Lakini Mwenyezi Mungu akasema ithmuhuma akbar min naf'ihima, lakini madhara yaliyoko ndani ya tembo na kamari ni makubwa hata kuliko manufaa yaliyoko ndani yake. Na kitu chochote ambacho kwamba Uislamu umekwenda kutuharamishia sisi, umetunga yale madhara kwamba yasitupate. Lolote ambalo kwamba tumehalalishiwa umetutungia yale manufaa yaliyokuwa katika jambo kama hilo, likatuwekea sheria. Sheria ikituwekea kwamba jambo hili lafaa, ni kwamba lina manufaa na umma. Jambo hili halifai, ni kwamba lina madhara kwa umma. Kwa hiyo Mtume alipokuwa yaulizwa kuhusu tembo na kamari, mwambie kwamba ndani kuna manufaa na madhara, lakini madhara yake mambo hayo mawili ni makubwa hata kuliko manufaa yake. Ndio Jibril amjia amwambia Mwenyezi Mungu amelaani, amelilaani tembo, amemlaani mwenye kulibeba, mwenye kulitafuta, mwenye kulikamua, mwenye kukamuliwa, wote hao wamelaaniwa. Wal khamru kullu ma khamara al-aqla, na tembo ni chochote ambacho kwamba hubadilisha akili yako. Wa ghattaha au aklan, au ni kitu cha kuliwa na cha akili katika hali ya kwamba hilo ni tembo, na kwa kuwa tembo, basi tembo hicho chenyewe kimelaaniwa, mwenye kutwaa, mwenye kutwaliwa, mwenye wote wenye kufanya kazi breweries, madereva, na laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, la'ana Allahu almutashabbihati minan nisa, Mwenyezi Mungu amewalaani wale ambao kwamba wamejifananisha kutokana na wanawake, birrijal, kujifananisha na wanaume. Mwanamke mwenye kujifananisha na wanaume amelaaniwa. Walmutashabbihina minar rijali bin nisa, na wale wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Mwanamke abakie kwenye sifa ya kike na mwanamume abakie kwenye sifa ya kiume. Mke aishie kukeni na mume aishie kiumeni. Kuna biashara lesbian, biashara chafu sana. Mwanamke kufikia mahali ataka kujitosheleza na mwanamke mwenzake, kujifanya ati mmoja kati hao wanawake, mmoja mume mmoja ni mke, na watu wakasema ni katika haki zao, mpaka watu wakaoana, mume na mume, mke na mke. Aibu kubwa ambayo kwamba yapatikana, madhara na uchafu mkubwa ambao kwamba uko ulimwenguni kwa sasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke yoyote mwenye kujifananisha na wanaume na mwanamume yoyote mwenye kujifananisha na wanawake, wote wana laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine yatuambia katika waliolaaniwa, laana Allahu ar-rajula yalbisu lubsata al-mar'a, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamume mwenye kuvaa vazi la kike. Eleza kuwa ni jinsi kama leo vijana wanavovaa, masikitiko makubwa, kijana atavaa jinsi limembana, wenyewe waita sijui ni penseli au ni kitu gani, ni bairo ama ni biki ama ni spido, lakini kijinzi kimemshika. Sasa ikiwa wewe mwanamume utavaa kitu kimekubana, waonesha kitu gani wengine wakione ukipita? Mwanamke yuavaa kitu cha kumbana pengine kwa mumewe au kwa wanaume kama sura wanavyojionesha wenyewe, sababu wanacho cha kuonesha. Haya, mwanamume na wewe wavaa kitu cha kukubana, uvae kijipenseli, kijinguo kichembamba, kimekushika, kimekuambata na mwili na kifulana kidogo, watafuta nini? Waonesha nini kwa watu? Basi na mwanamke ambaye kwamba pia amevaa vazi la kiume, walmar'ata allati talbisu lubsata arrajul, mwanamke ambaye kwamba atavaa vazi la kiume pia naye amelaaniwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume katika hadithi atuambia katika walio ila bihadidatin, silaha, iwe ni bunduki, iwe ni kisu, iwe ni upanga, mshale, mkuki, aina yoyote iwe ni silaha. Fa innal malaikata tal'anuhu wa in kana akhahu li abihi wa ummi, malaika wamlaani mtu huyo hata akiwa ni ndugu kwa baba na kwa mama. Lakini kwa kuwa umemnyoshea mwenzako silaha, leo si kunyoshea silaha mpaka kuuana yafikia. Mtu atamnyoshea ndugu yake silaha na sio kumnyoshea, na kama ni bastola pia akampiga na akammaliza akamtoa ulimwenguni. Ukija kuuliza sababu, labda ni urathi, ardhi, magari, viwanda na nini, vitu vidogo vidogo ambavyo kwamba ni hutamu dunia, takataka za dunia hizi ambazo kwamba hutoenda nacho hata kitu kimoja. Utaenda wewe katika nguo nyembamba na pamba katika tundu zako za mwili. Wa ta'ala.
Basi man ashara ila akhi bihadidatin, Mtume asema yote mwenye kumwashiria ndugu yake silaha, fa innal malaikata tal'anuhu, malaika mlaani yeye, wa kana akhahu li abihi wa ummi, hata akiwa kama ni baba ndugu baba na mama. Mtume atuambia laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, Mwenyezi Mungu amemlaani yule mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Umemwata mkeo talaka ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, hakuna kuregeleana mpaka ulewe. Ukamtuma mtu nenda kamuoe yule kwa pesa hizi, mkishamuate aende amuoe na amuate, uje umuoe wewe, nyote mmelaaniwa. Wewe ulokwenda kuhalalisha na huyo aliohalalishiwa, nyote wawili. Laana Allahu almuhallila walmuhallila lahu. Na mtu mwingine, idha daa arrajulu imra'atahu ila firashihi, Mtume atuambia mwanamume anapomuita mkewe kitandani, faabat, mwanamke huyu akakataa, fabata ghadban, mwanamume akapitiwa na usiku huku amekasirika, ana hasira kwa sababu amenyimwa haki yake. La'anatha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke yule atakuwa yalaaniwa na malaika mpaka atakapambaukiwa asubuhi. Kuonesha kwamba mwingine mwenye kulaaniwa ni yule mtu mwenye kumkataza mwanamume haki zake za mwili wake. Na kinyume chake pia, mke anapomtaka mumewe na mume akajifanya pia hataki, huyo mwanamume pia amelaaniwa mpaka asubuhi. Sio kwamba ati mwanamke peke yake, mwanamke pia mara nyingine huwa na hisia kao ya kutamani wewe, mwanamume ukajifanya una shughuli na una kazi. Mwanamke aweza kukukataa kwa sababu huna kazi, na pia mwanamke aweza kukataa kwa sababu kazi. Chunga sana ndugu yangu Muislamu mambo mawili: huna kazi, tafuta kazi, na ukiwa na kazi usijifanye una busy na kazi mpaka haki za mkeo ikawa mkosesha. Na wanawake nao hivyo hivyo pia, watunge walilolelewa nalo ni hilo hilo ndio lilokufanya uolewe. Tazawwajul waduda alwalud, Mtume asema oweni wenye kuwapenda wenye kuzaa. Hutozaa mpaka lipite hilo, na hutaki wewe kila ukija wajifanya sijui umechoka na kazi, ulikuwa na nini. Hiyo kazi ni kazi ya dunia na hii ni kazi ya akhira. Watengeza akhira yako kwa mumeo, ukimpa anachokitaka na ukimridhisha yeye, ndiyo hiyo umetengeza pepo yako dadangu. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha, Mtume atuambia mwanamke anapokuwa ataswali swala zake tano na akafunga funga zake kisha akamtii na mumewe, huyu mwanamke huyu dakhalatil jannata bi ayi abwabil jannati sha'at, ataingia peponi kwa mlango wowote wa pepo atakao. Kwa hiyo mpe heshima mumeo, sababu ndo moto wako na ndio pepo yako. Umtii uingie peponi, au muasi uingie motoni. Ndio Mtume asema nimeona watu wengi wa motoni ni wanawake, sababu ya kwamba ni wengi kule motoni, biqillati ta'atihinna liazwajihinna, kwa ule uchache wa taa zao kwa waume zao. Dharau zimezidi kwa madada zetu. Basi Mtume atuambia katika waliolaaniwa wengine ni yule mwanamke ambaye kwamba mumeo atamhitaji kwa haki za kitandani, kisha yeye akamkatalia, huyo atalaaniwa mpaka asubuhi yake. Sallam atuambia laana Allahu al-muslim wal mustasil, Mwenyezi Mungu amelaani yule mwenye kuunganisha nyele na mwenye kuunganishwa. Leo wanawake kwa hakuna urembo mpaka waunganishe nyele, na kishaunganisha nyele kuoga huwa hakuna. Kwa hiyo kwa kuwa kuoga hakuna, ina maana huyu atakaa na janaba. Akikaa na janaba, tuambiwa janaba ukikaa nalo huwa larithisha ufukara, lakini wewe utakaa na janaba wiki nzima kwa sababu untengeza nyele zako, untia marasta yako. Basi aliyekutia rasta amelaaniwa, na wewe uliotia rasta pia nawe umelaaniwa. Aliyekuweka wigi amelaaniwa, na wewe ambaye kwamba umeweka wigi pia nawe umelaaniwa. Nyote mko katika laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billahi, Mola tukinge. Lakini ndugu zangu tulioko na tunaosikizana, basi katika mambo kwamba yana laana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuja kule kuunganisha nyele. Nyele yako ukaona haikutoshi ukaeka na ya mwingine, iwe nyele za maiti zile au makonge au kitu gani, ukaunganisha ukaona nyele ndefu, ukasikia raha ya kwamba nyele zako ni ndefu, wajieka katika laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitoe katika hali hiyo. Namna Mungu alivyokuumba ndio uzuri wako huo, hivyo hivyo ulivyoumbwa ndio uzuri. Wale waliopewa nyele singa ni bakhti yao, na wewe uliopewa koto pia ni bakhti yako. Wala tamannu ma fadhala Allahu ba'dhakum ala ba'd, ustamani yale ambayo kwamba yule ampewa wewe ukanyimwa.
Mungu ajue kani ankunyima wewe akampa yule, na Mungu ajue kani akampa yule akakunyima wewe. Uzuri wako wewe ni hivyo hivyo ulivyo. Unapokwenda kutia tia marasta au tie hiki utie hiki, mume aone labda una nywele ndefu, kumbe maskini huna nywele. Siku kwenda kuzitoa vinyele vigutu, mume akuchoka. Sasa huyu nilimpenda alikuwa na nywele nzuri, mbona yuko hivi? Ikawa sasa umemtoa mume ile, manake ampenda zile nywele, maskini kumbe si nywele zako kwenda kuninio. Kaa vile vile ulivyo, mtu akupende vile vile ulivyo. Upendwe huna nyele, siku ukitia nyele ni kitu kingine. Upendwe huna rangi nyeupe, siku ukiwa na rangi nyeupe ni kitu kingine. Lakini ni laana, ndugu zangu, dada zangu mnaonisikiliza, kwamba mtu kuweka zile nyele ndefu, mtu ukitaka nyele ndefu ukaeka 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 ukawa kama ni mzungu, kumbe si mzungu ndugu yangu, wewe ni huwa huku huku kwetu Kisauni ama ni Likoni wapi, mwa huku huku wewe, lakini watakujifanya wewe ni mzungu, uwe na nyele ndefu sijui kama nani, kisha kumbe sio zako, hazitaki kuingia maji. Wenyewe wale zao zaingia maji, waziosha vizuri, wewe zako kwa kuwa ni makonge, ukiatia maji yatanuka, itabidi sasa ufunike kilemba, waoga kuanzia hapa mpaka chini, na una janaba. Kwa hiyo utakuwa wampikia mumeo na janaba, uenda kazini na janaba, walala naye na janaba tena, yani wewe majanaba kwa majanaba kwa majanaba. Ukipita mahali upagawe, mashetani ndo wapenda mtu mchafu wakuingie, utafanyaje? Utamlilia nani? Waswahili wakwambia mwiba wa kujidunga huo hauambii pole, kwa sababu wewe mwenyewe umezunguka ukiwa ni mchafu. Ndio pale mashetani wanakuja kukuingia wewe, wanakuvamia, wapagawa, waingia katika matatizo. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya mengi au kwa haya machache, Mwenyezi Mungu ajalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وأنت ناصرها على من عداها. وصل اللهم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم وإلى اللقاء.